Guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. Guys, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. We like, share and comment. Ni kubaya guys. Tukidhani mambo inaisha ndio inaanza. Sasa Charles ameamua wachi Dave kabisa kabisa. Then who is this person? Yani wafanyikazi wa Dave, mimi sijui wafanyikazi wa Dave wameamua aje. Kuna Chambe, kuna Elvis, kuna Tycoon na kuna that pregnant lady. Alafu kuna those DCIs. Sasa who is this msaliti? Yaani kuna mtu amekaa chini ako kwa Senior Dave team, alafu anakula pesa ya Charles. Charles pesa zake zinatoka kwa mavi ngumu, wameshikana mikono ili kuangusha Dave. Guys, hii maneno ni ngumu. Then ukiangalia Charles bado ana play losing battle. Juu kitu ya kwanza, it's like ana regret. Charles is regretting alikidnap huyu Dave. Maybe ndio Dave atoke pesa. Juu the aim ilikuwa ni Dave sijui ampatie 1 million. Guys, nani anakumbuka alikuwa anaitisha pesa ngapi? Juu alikuwa alisema alifanya kazi na Dave for so long, sijui ni 3 months. So alikuwa anadai 1 million. Mwenye anakumbuka vizuri sijui ni nani, but it's like alikuwa anadai milioni 1 juu ya kufanya na Dave kazi. Then akachukua the house girl. Kumbe ana date pia na sister ya the house girl. Kwani mambo inaenda aje? Ama Charles ni kama amekuwa akidate hao wasichana wote wawili. So ameaibika, amejua since huyu msichana ako ameokolewa na ako kwa mikono ya Dave. Mmesikia kuwa ati sijui alirogwa na mavingumu ajichanganye akose kujielewa. Anyway, kumaanisha huyu msichana after wamemroga ni sawa, walijua atarudi kwa Dave, na akirudi kwa Dave atasema kila kitu. So wamejua huyu msichana venye amerudi kwa Dave, Dave huwa ana deal na mapastors. Kuna apostle na kuna mapastors. So Charles ni mwerevu pia, amejua hapa kuna shida. Alijua msichana anaenda kuombewa na akiombewa atatoa siri zake. Kumbuka the girl wakati alikidnap huyu msichana, since ni sister ya bibi yake, hakumfanyia kitu, kumaanisha amekuwa akiishi naye, kuna mambo amekuwa akifanya naye, that's why hataki hiyo siri itoke. Then kuna places zenye huyu msichana anajua. Juu kitu ya kwanza, kama ingekuwa ni ukweli alikidnap huyu msichana, msichana sahii angekuwa hali mbaya. Then guys, kama ni kulala kwa msitu, wewe unacheza na kulala kwa msitu hata siku moja. Na hii weather yenye iko sahii tangu mwezi wa 6 wa 7, na hii weather ulale nje siku 2, hata angekuwa alishakufa kitu ya kwanza. Msichana angekuwa hana afya kitu ya kwanza, angekuwa ameingiza baridi, angekuwa amekonda, angekuwa aliishiwa nguvu. But the girl is just okay, kumaanisha hata amekuwa akisafiri naye. Guys, nashangaa eti Charles sahii ni driver na huwa ana drive kwenda Zanzibar, kumaanisha those minerals plus the mnaona kule kwa shamba ya Bravo kuna vitu mingi zilikuwa zinafanyika huko. So kumaanisha Charles anatembea na nini inaitwa transist ama ni yale malori makubwa makubwa, kumaanisha kuna vitu wanabeba ama anasafirisha container kwa lori yenye iko na kidneys, since that's the biashara, ama watoto anasafirisha akipelekea nani mavingumu. Sasa hiyo ndio kazi alipewa. Hey, Aki Charles utajikuna. Then it's like mganga alimpromise akifanya hiyo kazi ataroga mdosi wake arudi job. Hakuna kazi Charles anarudi. Kama hatarudi studio kuomba msamaha, hatarudi. Na tunataka tujue huyu msaliti mwenye ako kwa studio ni nani. Kitu ya kwanza wakati tulisikia mambo na msaliti, mimi sitasema ati ni nani, sitakuwa specific niseme msaliti ni huyu. Kitu Dave inafaa fanya, akae chini na wafanyikazi wake wote, asanitize. Pesa zililaaniwa. Kama Charles tulimwamini yoyote, ikafika mahali akasaliti Dave. Nakumbuka wakivotia DCI Fred, Charles na Njagi. Sijui Njagi alipatanga 16%, Charles akapatanga 71%, DCI Fred mkampea 21%. Juu ya kuamini Charles. Sasa leo hii baada hajamalizana, guys, kuna huyu demu apelekwe kwa pastor. Kuna siri vitu mingi atasema. Kuna siri mambo mengi sana. Na wamefanya na huyu msichana mambo mengi. So hiyo siri ndio wanaogopa. Kitu ya kwanza, siri ya kwanza ni territory. Huyu demu wakati alichukuliwa na Charles, like alimfanya bibi. So hata anaogopa huyu demu akifunguka ataambia Senior Dave chenye walikuwa wanafanya, ataambia sister yake chenye Charles alikuwa anamfanyia. Unaona? Atasema walikuwa na date. Then kuna venye ni kama kanarudi kwa senses kidogo ama sijui ni nini sielewi. Juu nakumbuka vizuri akiuliza huyu mama amejua kwenye niko.
Kwani kama alichanganywa akili, mbona akakumbuka mamake tena? Guys, hapa hii kitu iko na mambo mingi, hata huwezi elewa kabisa. So in short, kuna mtu kwa Senior Dave, msipochunga hii wiki kama hawata sanitize, kama Dave hatachunguza ni nani, before hii wiki iishe, mtaona Charles mwenyewe akijileta. Kama mwenyewe alitumia, kama huyu mtu alitumia nani, that girl anaitwa aje? Huyu msichana mkubwa. Kama alitumiwa location na akafika, mna expect Charles asifike? Kuna watu wanasema ni Chambe, wengine wanasema ni Tycoon, wengine wanasema ni Anita, wengine wanasema sijui ni Elvis. Mimi sijataja mtu juu I'm not sure. Wacha tuone basi, mtume ndiye atatuambia ni nini inaendelea. Then Charles ako very soon kurudi. Juu mimi najua hakuna mahali anaenda. Atazurura na hiyo gari na hataenda mahali. Huyu msichana akiombewa atafunguka. Guys, kama Senior Dave akipenda tu apeleke huyu msichana mahali, aende akaombewe. Kwa nini kwa apostle? Akiombewa atafunguka. I'm very sure huyu msichana ndio watatumia kupata nani? Nani? Ibrahim. Juu mnaona msichana hakufanyiwa kitu mbaya, ni kurogwa. So Charles amekuwa akimtumia. Hiyo ndio aibu ingine hataki. Anajaribu kuficha white. The big sister asijue ni nini wamekuwa akifanya na kasichana. Hey, we. Guys, mambo ni mingi, lakini mimi ati si eti na smile juu mambo inaenda. Na smile juu nashangaa ni kwa nini mambo inaenda hivi. Dave asipochunga na hao wafanyikazi wake. Ikiwezekana Dave akiingia studio like daily, akuwa anachukua simu zao wakiingia job, anachukua simu zao ana sanitize. Immediately wakiingia ana sanitize. Immediately anaingia wana sanitize. Juu mambo ni mingi. Mimi nilisema tu juzi, watu wanaweza hongwa na hizo pesa za kishetani. Mtu akihongwa it's like akili na mkanga. Mnaona tangu Charles arogwe na hizo pesa za kishetani, akumbukangi kurudi nyuma. Sasa si alisema anataka kufanya kazi ya kuwe gaidi, mbona arudi job? Kumaanisha huko maisha tena inampeleka mbio. Kumaanisha maisha inampeleka mbio. Ama hiyo container amekuwa akisafirisha ni kama aliahidiwa na yule mganga apeleke watoto namba mzuri. I'm very sure ni container anasafirisha ikiwa kwa truck, those matrucks ama zinaitwa aje, malori, zile lori kubwa kubwa usafiri masafa marefu. Hizo ndizo zenye anasafirisha. Mna expect Charles asafirishe nini? Kwani ni business, wanafanya kazi kwa kampuni guys. Hao watu wana kidnap watoto. Juu mnakumbuka hata Bravo akiwa that territory. Mnakumbuka vizuri kulikuwa mpaka na katoto ka 13 years. Mimi sijui mtoto alifanya nini. Maybe mtoto wazazi wake walikosa, the boy was kidnapped. Kupunish wazazi. We, guys, mambo ni mingi. Hebu sisi tungoje tujue ni nini inaendelea. Na Charles, kama utakuja, Mungu akuongoze ukifika ukuwe confused na uropoko kila kitu. Juu mtu anatupea stress hapa ni Ibrahim pekee. Ibrahim ndiye anatupatia stress guys. Huyo ndiye amebaki. Then kuna connection kati ya Charles na huyu msichana mkubwa. Kuna vitu zenye wanajua, kumaanisha hata wamesorora Anita sana. Kuna mambo mingi Anita amekuwa akitoa siri, labda kupitia kwa house girl ama kupitia kwa ule sister ya house girl. Juu mnaona akisema wamejuana na Anita kutoka kitambo. Amekuwa akinunua nywele kwa Anita, amekuwa akimpromote business, anasukwa huko. So kumaanisha huyu dem wakati alikuja kwa Anita kwanza kukuwa rafiki yake, maybe kitu kama hiyo, kumsuka, kumpatia nywele, kuna mambo alikuwa anampeleleza. Guys, girls, kuna venye sometimes mnakuanga marafiki na mtu, unaanza kupeleleza mtu but in direct way, so hata mtu hawezi elewa, akikujibu wewe huwezi elewa. So that's why akaona acha alete aka sister ndio ampeleleze vizuri, but who is God? Wanaibishwa wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Guys, sasa hata hatujui kama hiyo ni sumu alipewa ama ni nini. But mi naona kuna game inachezwa. Kama si sumu ni dawa. But ni sumu kweli? Mimi sitajaji. Wacha tuachie Mungu guys. Thank you for watching.